E bana, behind the camera amesimama Pizzo Wida. Hii ni Kitenge TV, jina langu ni Kanani Hassan. Leo tuko kwenye headquarters za Azam TV na kikubwa zaidi bwana, tumefika kukutana na HASHEEM IBWE, mmoja kati ya watangazaji na watangazaji wa kandanda hapa Tanzania. Anafanya kazi nzuri sana. Tukaona sio kesi tufike naye tupige story mbili tatu kuhusu Jonas Mkude, lakini pia uchaguzi wa TFF. Ni aje bro?
Fresh nakwaje?
Mambo anasemaje?
Poa.
Tuanzie na Jonas Mkude, mitandao na mambo ambayo yanaendelea katika masuala ya Simba na vitu kama hivyo, wewe unapata picha gani na kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kwa Jonas Mkude?
Mi nadhani kila upande uko sawa. Nadhani kila mtu yuko sawa kwa upande wake, kwa sababu mchezaji kama mchezaji kwenye timu amekamilisha majukumu yake vile ambavyo anatakiwa kuwa, lakini pia kamati ya nidhamu, mwenyekiti wake Suleiman Kova, kila mtu amejiridhisha kwa upande wake alivyoona inafaa, na maamuzi huwa yanakuja baada ya pande mbili kukubaliana. Kwa hivyo mimi ukiniuliza kuhusu Jonas Mkude, sio mtaalam sana kuhusiana na uamuzi ambao umetolewa, lakini basically nadhani kila mtu yuko sawa kwa upande wake, kwa vile alivyoona kwamba inaweza ikawa ni salama kwa timu, salama kwa mchezaji, salama kwa kamati yenyewe, na salama pia hata kwa mashabiki ambao wanaulizia mchezaji wao yuko wapi. So kinachomkuta Jonas ni kitu ambacho kinaweza kumkuta mchezaji yoyote kwa mujibu wa kamati, kwamba inawezekana vipi ikawa ni vitu ambavyo vinajirudia rudia kila siku, sio? Kwa hiyo kuna namna nzuri, mimi binafsi naweza nikawa naipongeza kamati, sijui kama ni kweli au ni la, lakini kuna namna nzuri wamefanya kamati ya nidhamu ya Simba kuhakikisha kwamba nje ya kumhukumu tu mtu, si Mkude, hapa ni mfano kwa wachezaji wengine wote, nje ya kumhukumu tu mtu, kuna namna moja ya kumsaidia mtu kwa namna nyingine. Hauwezi kujua unamtoa mtu mfupa mguuni wakati mwiba uko sikioni. Ni vitu viwili tofauti, kwamba umekanyaga jiwe mguu ukasikia maumivu, lakini maumivu yamepita mpaka kwenye neva huku unasikia ni sikio linauma, kumbe kuna sehemu kuna mwiba na hauoni, sio? Kwa hiyo kama ni kweli ni namna bora sana ya kuendelea kumsaidia mtu mwingine, kwa sababu mwisho wa siku Jonas ana talanta kubwa. Jonas ni mchezaji wa kuangalia, anacheza timu yoyote Tanzania. Timu ya taifa ni hazina. Ni mchezaji ambaye mimi namwangalia binafsi, nimepata wakati wa kuzungumza naye hata kwa dakika mbili wakati tuko na Simba Sudan. Jonas ni muungwana, umeelewa? Yaani ni muungwana. Kwa hiyo kwangu mimi ni uamuzi sawa kwa pande zote mbili. Mkude ana upande wake yuko sawa, kamati ya nidhamu ina upande wake iko sawa, Simba Sports kama team na wao wako sawa, na wapa tupongeze kwa namna ambavyo wamechagua kumsaidia.
Tumeona mashabiki wakawa wanasema pia Morrison apelekwe naye akachekiwe akili yake na vitu kama hivyo. Hili kwa mashabiki ulivyoliona ulipata picha gani pia?
No. Watu wengi nafikiri wamekoti vibaya. Unajua Morrison ni mtu mmoja amechangamka sana. Sijui neno zuri la Kiswahili la kuweka, lakini Morrison ni mtu fulani yuko charming sana. Yaani ni tunahitaji kwa Kiswahili kizuri kidogo, let's say machachari hivi. Yani ni mtu mmoja hivi chakaramu hivi, amechangamka sana. Kwa hiyo yeye ndo ambaye alienda kuandika kwenye comment. Na nimeona sio yeye, hata John Bocco. John Bocco alimwandikia Jonas, oya umesharudi hospitali. Unajua ni utani ambao wanaufanya. Bernard Morrison anasema inabidi upelekwe hospitali. Ndio comment kwa Jonas, inabidi upelekwe hospitali kwa sababu sijui wanasema unaumwa sijui, ila wanasema twende na wewe. So ila mimi niko poa. Sijui mnaongelea nini, lakini nimefurahi, nimeona ni kitu kizuri, so kama twende tu. Kwa hiyo ni utani tu ambao ameanzisha Bernard Morrison, na nafikiri mashabiki wengi wanawakilisha hata kile ambacho nilichokuambia mwanzo kwamba kuna nyakati sio unatoa tu adhabu. Mtoto kila akikosea hapigwi tu, hapigwi tu, hapigwi tu. Inawezekana kuna kitu kingine. Inawezekana hata sio hicho ambacho kinasema kwamba inabidi labda apelekwe kwanza hospitali, ni shida ya kisaikolojia kidogo. Huwezi kujua, labda inawezekana kuna kitu kiko tu hapo kwenye timu, hapo hapo tu. Kwa hiyo rather than kumhukumu kwanza, mkapata kusikia upande wake kwamba bwana mimi bwana sifanyi vizuri kwa sababu wala yule mtangazaji wa Azam TV yule Shima akitangaza mimi kama anani, unajua? Kwa hiyo mimi ile inanishusha, ndio maana siperform. Inawezekana ikawa ni sababu kama hizo. Yes. Kwa hiyo walichokiona mashabiki na mimi kwa kuangalia zile comments zao walivyoandika, hata kile ambacho walikuwa wamemaanisha labda Captain Bocco au Morrison, ni mule mule tu kwamba Namna tu ni ufundi tu ambao wa maneno baada ya, kwa sababu hizi timu mbili ni utani. Kwa hiyo inawezekana hata wanaoandika sio mashabiki wa Simba au wana entertain tu kuhakikisha kwamba bado inaendelea kuwa, kwa sababu the more inazungumziwa hiyo ni the more Simba inaendelea kuongelewa.
Hapa katikati kumekuwa na maneno mengi sana kuhusu TFF. Sawa, kuna vuta ni kuvute kati ya baina ya timu zote mbili. Wengine wanasema hawajafanyiwa haki, wengine wanafanya hivi na vile vile. Maneno yamekuwa ni mengi sana. Lakini kwa sasa hivi kuna uchaguzi TFF, na tumeona rais ambaye alikuwa ni TFF sasa pia anagombania tena. Picha ambayo wewe unaiona, kwa sababu pia tumeona pia kuna baadhi pia waandishi wa habari kama Oscar naye ameenda kuchukua fomu ya kugombania urais. Wewe uchaguzi wa TFF unauzungumziaje?
Nimemwona Oscar aliandika akasema nitagombea urais TFF. Sio yeye, tumemwona pia mwandishi mwingine wa habari kwa upande wa kina dada, habari za michezo, Esther Maongezi ameandika pia, na interest ni kubwa. Lakini kwangu ukiniuliza, kwanza naomba nitoe pongezi za dhati kwa TFF ambayo inamaliza muda wake, Wallace Karia, makamu wake, pamoja na katibu Kidao na wajumbe kamati tendaji zile zote. Kufanya kazi kubwa sana. Huu ni wakati ambao tumeshuhudia soka letu likiwa kwenye mabadiliko. Tumeshuhudia ligi kuu ikichangamka zaidi, tumeshuhudia ligi ya wanawake ikiwa ligi kweli, tumeshuhudia ligi ya vijana ikiendelea kushika kasi yake, tumeishuhudia heshima ya soka. Lakini nje ya hapo nimeona pia miradi mbalimbali ambayo imeenda kutambulishwa. Kwa mfano academy ile ambayo inajengwa kule Tanga chini ya usimamizi wa Wallace Karia. Nimeona pia waandishi wa habari wakipewa zile favor ambazo kuna nyakati hazikuwa hapo. Sasa hivi kulikuwa na utaratibu hapa karibuni wa kuwa anateuliwa mwandishi, timu ya taifa inaenda sehemu, wa chombo chochote tu randomly, tumchukue labda leo HASHEEM IBWE sehemu fulani, tumchukue leo fulani sijui kutoka media fulani, tumchukue fulani, wanafuatana na timu. Kwa namna moja wanaongezewa IQ, wanatengenezewa uzalendo zaidi na timu, na ni nadra sana kumuona mtu kama huyo akiandika vibaya timu ya taifa. Vinginevyo ni kuitengenezea tu mazingira mazuri ili isomwe vizuri na pengine itoe hamasa ya kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza, nadhani ilikuwa ni muhula ambao ulikuwa mafanikio sana, na tunategemea best kwa muhula unaokuja, kwa sababu ni ngumu kuanzia pale alikomalizia mwenzio ukarudi nyuma. Watu wote ambao wanapenda maendeleo, watu wote ambao wanapenda vitu vizuri ni wanaanzia kwenye maendeleo pale walipoishia wenzao na kusogea mbele na sio kurudi nyuma. Otherwise kongole sana kwa Rais Karia pamoja na kabineti yake, na pengine kila laheri kwenye uchaguzi unaokuja.
Vodacom wameachia ile ngazi ambayo walikuwa wamesimama pale. Vodacom, ligi kuu ya Vodacom wameachia ile ngazi. Nini kinafuata hapa?
Mimi ukiniuliza binafsi, haya ni maoni yangu binafsi sasa. Ukiniuliza, wameainisha sababu za msingi sana kwa nini wao wanashindwa kuendelea kuwa sponsors, main sponsors wa ligi kuu. Na kikubwa ambacho wamekizungumza ni hasara wameipata. Kampuni yoyote haiwezi kukubali kuendesha biashara zake kwa hasara. Haiwezekani. Kwa nini? Tunatengeneza biashara, tunabuni vitu vipya kila siku ili kupata faida. Sawa. Kwa hiyo kama unapata hasara, hauwezi kuendelea na hicho kitu. Na this time around unafahamu kwamba Azam TV, Azam Media kuna kiasi kikubwa sana kimeingia kwa ajili ya matangazo. Watu wengi wanashindwa ku bilioni 225.6 kwa miaka 10, sio hela ndogo. Kwa hiyo ligi tumeshawahi kucheza kama nilivyosema mwanzo bila kuwa na main sponsor kwa msimu mmoja, na bado ligi ilichezwa. Tunategemea, kwa sababu nilisikia mahali akizungumza afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, maelekezo zaidi watatoa wao, kila kitu watazungumza wao, kwamba wako kwenye mazungumzo na baadhi ya kampuni ambazo zimeonyesha interest za kuwa main sponsors baada ya Azam TV kuwa na wao bado wapo kwenye broadcasting. So kwa hiyo tusubiri, kwa sababu bado mpaka kwenda kuanza kwa ligi msimu ujao hauwezi kujua, inawezekana Vodacom wakarudi au watu wengine pia wakawa wamejitambulisha kuwa wako kwenye ligi. I wish yoyote ambaye ataingia the best.
Hashim, wewe ni mtangazaji wa mpira.
Mechi gani iwe ikicheza wanakuwa na vibes la kutosha? Yaani kwamba leo hapa kutakuwa na maneno mengi yanazalishwa.
Mechi kubwa ni mechi ya Simba na Yanga, Yanga na Simba. Hii mechi ndio mechi kubwa ya taifa Afrika Mashariki na Kati. Afrika inatajwa kuwa bora miongoni mwa mechi 5 bora za Afrika. Na hili nimeshawahi kulizungumza, nitalirudia tena. Hata watu wa mataifa tofauti wanapokuwa wanasikia Simba na Yanga inacheza hapa nyumbani, macho yao ni hapa. Tunaona watu wakihangaika kwenye Azam App Max, kuna watu wanahangaika tuone kama tutaona YouTube, watu wanaagiza visimbuzi vya Azam kutoka hapa, vinatumwa huko walipo tayari vimeshalipiwa ili wakaangalie huo mchezo. Kwa hiyo ni mchezo mkubwa ambao mara nyingi usipokuwa makini kuna vitu unaweza usivifanye. Ukiwa makini sana unaweza ukauharibu pia. Unachotakiwa kufanya ni kuenjoy tu ule mchezo na kuuacha uflow. Lakini nje ya mchezo huo, mechi yoyote ambayo ina Simba dhidi ya Azam FC, Yanga dhidi ya Azam FC bado ni mechi nzuri. Simba Mtibwa bado ni mechi nzuri, Mtibwa Yanga ni mechi nzuri. Ruvu Shooting na Yanga, Ruvu Shooting na Simba. Tena Ruvu Shooting na Simba inaweza kuwa nzuri zaidi kwa sababu ni timu ambayo karibuni imekuwa na wakati mzuri pia dhidi ya Simba. Wamefanikiwa kuwafunga licha ya kwamba walipigwa 3 mechi ya mwisho, lakini mechi ya kwanza waliwafunga. Kwa hiyo unategemea waone wakiwa kwenye kiwango chao kwenye mchezo ambao wameshinda. Ni mechi nzuri nzuri sana kuiona. Ziko mechi nyingi, lakini kwangu nahisi hizi ni mechi favorite sana za kuona.
Inapotokea mechi zinagairishwa, kama unakuta labda Simba inagoma kuingia uwanjani au Yanga inagoma kuingia uwanjani, mechi ilishapangwa, kuna hasara yote ambayo inapatikana pale?
Hasara kwa mtangazaji.
Let's say labda kwa Azam pia au kwa wote ambao wanaendesha ile shughuli pale.
Kwa Azam sijui, lakini ukiwa kama mtangazaji nadhani unajua unakuwa umeinvest muda. Kwanza inategemea mchezo umeahirishwa kwa sababu gani. Kuna sababu ambazo hauwezi kuzikwepa. Sababu za usalama, sio? Sababu za kiusalama zimefanya mchezo uahirishwe, pengine uwanja unaanguka, unafanyaje, sio? Kuna gonjwa la mlipuko na taarifa ndo zimekuja hivi karibuni. Watu hawawezi kukaa pale wakawa wanafuatilia mchezo ili hali maisha ya watu yako hatarini. Hizi ni sababu za msingi sana, lakini na sababu nyingine ambazo si rahisi kuziainisha zote. Kwa hiyo ukiwa kama commentator alafu mchezo mkubwa kama huo umeahirishwa, ni ngumu, ni situation ngumu kidogo kuikubali, lakini inabidi ukubaliane na hali, kwa sababu mechi kubwa ina takriban wiki hata mbili, pengine hata wiki tatu, hata mwezi mzima unajiandaa na mchezo. Hapo unakusanya takwimu, unakusanya maneno, unakusanya matukio, alafu kuna kukaa utengeneze flow yako kwamba mimi mechi yangu nitafanya hivi na hivi na hivi. Yes, natangaza mpira labda na James Samuel. Ukizungumza kwenye Basecom Tools ambao tuko nao kwenye nyumba hivi sasa ni James Samuel. Kwa hiyo yule anaweza sana kazi yake. Mimi natakiwa kutengeneza mtiririko ambao hautafanya kwa namna yoyote mwingiliano wa sisi. Kwa hiyo unatengeneza flow yako, unashirikiana naye, mnakubaliana hii ndio script ya mchezo, tutaufanya hivi. Inawezekana watu wakawa wanahisi labda pengine labda kutangaza mechi ni kazi ndogo. Kuongea kila mtu anaongea, kutangaza kila mtu anatangaza, lakini kuitengeneza ile burudani ya soka kuwa scripted kiasi kwamba yule anayesikiliza aseme yes, hapo sawa, ndo kunakuwa na shughuli. Kwa hiyo investment ni kubwa ya muda ambao unakuwa tu umeenda, ambayo sio dhambi kujiandaa, lakini ni muda ambao unapotea na ni hasara kubwa.
Hivi yale maneno ambayo mnayatumia mkiwa labda mchezaji anafunga goli hivi, mnakuwa yameandikwa kwenye script tayari au ni neno ambalo linatokea tu pale ambapo mzuka na vibe linapotokea?
Mechi ni vibe, na mimi kwangu ukiniuliza, mimi na tabia moja, sijui wenzangu, mimi na tabia moja hapa kwenye kuandaa takwimu, kuandaa data hapa kwa ajili ya mchezo, kafunga magoli mangapi, assist ngapi, huu mchezo wa ngapi, amecheza dakika ngapi, ameanza mechi ngapi, amekosa mechi ngapi, sio? Zile takwimu zinatumika sana, na mimi huwa ni nachaguaga kitu kimoja tu cha kukitumia. Let's say amefunga Chama. Chama ndo top assist sasa hivi, top player assist mpaka sasa hivi, sio? Kwa hiyo anafunga, ni heshima kumtambulisha kwake kwamba ni goli la 6 msimu huu mfano, na assist yake ya 12. Sio? Hayo ni maneno ambayo anayatumia. Yale mengine yanakuja kutokana na rhythm ya kile ambacho anakifanya Wanakifanya wachezaji pale na mashabiki wenyewe kwa ujumla, kwa sababu ukifanya football commentary you are telling a story, unahadithia hadithi. Sasa huwezi kuhadithia hadithi ya kusadikika tu, kile unachokiona ndio hadithi yenyewe. Kwa hiyo maneno mengi huwa yana erupt kutokana na kile unachokiona pale, lakini ni asilimia kidogo tu ya maneno ambayo yanaongezeka pale na yanakuwaga ni key factors: goli la ngapi, assist ya ngapi, au limetengenezwaje lile goli kwa vitu watu wanavyoona hivyo.
Najua kuna mashabiki pia wa Hashim. Hii ni Kitenge TV. Kabla sijafunga, kabla sijaongea chochote, nataka nimpe Hashim Mike anifungie hichi kipindi cha leo.
Bwana, ni hayo. Asante sana kwa kuwa nasi kwenye Kitenge TV. Ulikuwa ukifuatilia mahojiano ya moja kwa moja ambayo tulikuwa tukizungumza na wageni ambao tuko nao hapa. Msikia Under 17 akizungumza kuhusiana na mambo mbalimbali yanayoendelea kwenye duru mbalimbali kimichezo hivi sasa, ikiwemo uchaguzi wa TFF. Lakini kama haitoshi pia umemsikia maoni yake kwa upande wa Jonas Gerard Mkude. Mpaka wasaa mwingine tukutane Kitenge TV. Ciao.